Yes, bwana mpenzi mtazamaji wa Maks Media popote pale ulipo, siku ya leo tupo na dada yetu kama ambavyo namuona, au sio bwana? Hii ni crew ya Kamanda TV, au sio bwana? Lakini pia huyu ni msanii na msanii mwenyewe tupo naye live hapa kupitia Maks Media. Tufahamu mambo mengi kutoka kwake, lakini kikubwa kabisa ni tuhuma zake za kuuza nyumba ya mtu mwingine ambaye si yake. Kwa nini ameuza? Tutamfahamu hapa. Mambo vipi?
Poa.
Uko poa?
Mimi niko poa.
Unauzaje nyumba za watu wewe?
Ni harakati tu za maisha.
Harakati za maisha kwa nyumba za watu.
Kabisa.
Ndio uzi nyumba ya watu kabisa.
Utafutaji kakaangu.
Tukikamata tunasema utafutaji.
Utafutaji.
Kwa maisha tu jamani.
Eh.
Nisamehe. Lakini ushapita nayo.
Aise. Nimepita nayo kabisa.
Umepita nayo. Okay. Sawa, tujitambulishe kwa majina, unaitwa nani?
Mimi naitwa Anna Wilfred Shayo. Kwa jina la usanii naitwa Mbumi.
Unaitwa?
Mbumi.
Mbumi.
Eh.
Kumbe ni Shayo kweli.
Eh.
Na ukatumia jina hilo hilo Shayo.
Kabisa.
Safari ya sanaa tumeanza lini?
Mi sanaa nimeanza 2019.
19.
Yeah.
Ni miaka 6 hadi sasa.
Katika sanaa. Tulikuwa tunaanza mazoezi yetu pale Umati Temeke, sio kama unapafahamu. Tukafanya kazi moja na msaka mke wangu. Kiukweli liliumiza sana. Ile kazi sijawahi kuiona mpaka hivi leo.
Ulivyofanya?
Sijawahi kuiona popote pale.
Haikutoka.
Sijui haikutoka, ndo kazi yangu ya kwanza. Kwa niliumia mno. Pale kafika hata stage nikachukia sanaa.
Ukachukia.
Kwa nini nimefanya kazi?
Sitaki kufanya kazi hii.
Maana tunaenda kushuti Kimbiji huko mbali kweli, niling'atwa na mbu, kazi sikuiona. Ikabidi kwanza nipumzike.
Okay.
Nikapumzika na nilikuwa na ulezi ulezi kidogo. Namshukuru Mungu, baada ya hapo nimehamia huku, nikaingia Kamanda TV. Namshukuru Mungu, nimekuja nimefanya kazi hapa. Nashukuru na kazi imetembea.
Okay. Ni mama watoto wangapi?
Ni mama watoto wawili.
Watoto wawili.
Yeah.
Mtu wa maana kabisa.
Kabisa.
Yule mtu wa ovyo wa kuuza mali za watu.
Jamani, hizo ni kazi.
Kazi.
Unajua barabarani uko mtu anapita tapeli mtu mpaka anaogopa. Hapana, hizi ni kazi tu kama kazi nyingine.
Wanakuita tapeli.
Tena mimi simecheza kama mama wa kambo.
Oh, tapeli wa kuuza nyumba.
Kwa hiyo namtesa Naila kama vile ninavyompiga mpaka mtaani wananichukia.
Wanakuchukia.
Kwa hiyo hizi ni kazi jamani. Mimi sio kwamba ndo jinsi nilivyo, hapana, ni kazi kama kazi nyingine.
Haupo hivyo kweli?
Hapana.
Sio mama wa kambo ambao unatesa watu.
Hapana. Siwezi kutesa mtoto tu kwa sababu ni kazi na director ndo kanipa uhusika huo, siwezi kukataa.
Okay. Sawa. Unahisi kwa nini watu wanakuchukia sana mtaani? Umefanya kazi imeonekana, lakini pia watu wanakuchukia sana.
Ni uhusika nilovaa na uhusika niloucheza nimeuvaa haswa haswa.
Okay.
Ndio maana watu wengi wananichukia. So mtaani tu mpaka kwenye mitandao.
Wanakuambia vipi tena huyu mama? Huyu ana Shayo vipi?
Akufe kabisa huyo mama. Ana roho mbaya. Na mimi pia nateseka, sio kana kwamba namtesa yule mtoto tu, na mimi pia ananitesa vile vile.
Wanakutesa. Okay.
Ndio mimi nasema hizi ni kazi tu jamani.
Uliwahi kwenda sehemu labda wakakunyoshea kidole kutokana na the way ambavyo umeonyesha?
Sana. Sana kama yani kupita mtaani wananisema, naona kabisa wananisema.
Ilikuwaje? Wanakusema
Na mimi mara nyingi kwa sababu nakuwa serious sana. Kwa hiyo wananichukulia ndio jinsi nilivyo.
jinsi ulivyo.
Kumbe hapana. Kwa sababu tu nakuta sina tu karibu na watu, hapana.
Hujafahamiana.
Lakini kwa watu wananyoshea vidole wananisema, lakini kwa kweli mimi sipo hivyo.
Okay. Haupo hivyo. Kumbe ni mtu wa maana.
Tu ni mtu wa maana na familia yangu. Na nakaa na watoto, hata ukiniletea mtoto wako naweza nikakaa naye, siwezi kumtesa wala kumnyanyasa.
Oh, mama kabisa. Oh. Oh. Wana baba huwezi kumtesa.
Siwezi.
Wanasemaga mnatesa.
Hapana, kawaida kuna muda mwingine lazima uteseke, kuna mwingine wa furaha unakuwepo. Si unajua kwenye familia bwana. Kuna katika familia mtu kuna furaha na kuna huzuni. Huwezi kila siku tu kukaa kwa furaha. Sio kweli.
Okay. Sawa. Ulitegemea hili kwamba itafika mahali utapita mtaani watu watakunyoshea kidole, licha kwamba umefanya karakta ngumu ambayo inachukizwa sana kwa watu ambao wanaipokea, lakini ni message. Ulitegemea kwamba itafika mahali watu watakufanyia hivyo?
Kiukweli sikutegemea.
Lakini namshukuru Mungu kazi niliyoifanya imepokelewa vizuri sana. Na mimi nafurahi jinsi watu wanavyonisema, wananisema, lakini mimi najua kwamba ni kipaji changu pia kinaendelea. Namshukuru sana Mungu kwa hilo.
Okay. Sawa. Vipi kwa upande wa ndugu zako?
Ndugu zangu wamepokea vizuri na hawakutegemea. Hawakutegemea na wanaendelea kunifuatilia na wamesema kwamba nisikaze, nisipoteze mudi au nisikate tamaa, niendelee kupambana. Wanafurahi sana na kazi yangu ninayoifanya. Na wameipokea vizuri sana. Naendelea kuipokea.
Changamoto?
Kiukweli hakuna changamoto. Changamoto ni ndogo ndogo tu za kazi. Ni kawaida. Huwezi kufanya kazi isiyokuwa na changamoto. Na unajua kazi zetu za usanaa ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu. Lakini kiukweli namshukuru Mungu. Sijawahi kuona ugumu kwa sababu naipenda sanaa na ipo kwenye damu yangu. Kwa hiyo ni kitu ambacho nakifurahia kukifanya. Na natamani, namuomba Mwenyezi Mungu anijalie afya njema, nizidi kuwa juu zaidi ya hapa.
Zaidi ya hapo.
Yeah.
Okay. Sawa. Wakati unamwaga mmeo labda mama baba mjengo kwamba anaenda kufanya kazi ya sanaa, alikwambia kitu gani? Lakini pia yeye anakwambia nini kwenye sanaa?
Yaani kiukweli mume wangu huwa hapendi. Hapendi kabisa kufanya sanaa, naona kama vile napoteza muda. Kiukweli mimi naendelea tu kumjenga hivyo hivyo kidogo kidogo. Lakini mimi mwenyewe anajua kwamba napenda sanaa na sijaanza leo sanaa. Anajua kwamba napenda, lakini anaona kama vile napoteza muda, nakosa kukaa nyumbani.
Anajua unapenda.
Unajua wanaume wengi wanapenda kuona mama amekuta nyumbani, akinikosa nyumbani maneno. Lakini mimi namuomba tu Mwenyezi Mungu ipo siku atabadilika. Lakini mimi siwezi kuacha sanaa. Na yeye namwambia kwamba mimi siwezi kufanya nini kuacha sanaa. Lakini kuachana hatuwezi kuachana, lakini mimi sanaa naendelea nayo.
Bora tuachane.
Mimi nakupenda wewe na mimi na sanaa naipenda sanaa. Kwa hapendi lakini mimi nafanya.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kuna baadhi ya watu wanachukulia kama sanaa kama uhuni. Wewe wakikuona wanakuambia ni mwanamke lakini pia ni mama, kwa nini unafanya kazi ya sanaa? Uhuni labda huko mliko mnafanya uhuni hivi.
Yaani sanaa sio uhuni, ila ni wewe mwenyewe jinsi utakavyojiweka. Umeshanielewa? Hata watu wanasemaga sio sanaa, mtu anafanya hivi, sio kwenye makundi lazima ufanye kitu fulani ndio sijui director akuweke sehemu. Hapana. Kiukweli uhuni ni wewe mwenyewe jinsi ulivyo. Umeona? Ukijiheshimu kila mtu atakuheshimu.
Kila mtu atakuheshimu.
Lakini usipokuwa na heshima hata watoto wadogo wanaweza kukudharau. Lakini ukijiheshimu kila mtu atakuheshimu kabisa.
Kila mtu atakuheshimu.
Na mimi tu niwaambie watu ambao wanaogopa kuingia kwenye sanaa, labda wanaona ni uhuni. Sanaa sio uhuni. Sanaa ni kazi kama kazi nyingine.
Okay. Sawa. Unawaambia kitu gani wale ambao wanakutizama, wale ambao wanatizama miujiza ya mtoto yatima, lakini pia umeigiza kama mama mwenye roho mbaya?
Jamani, mimi nawaomba Watanzania wanaotufuatilia waendelee tu kutufuatilia, kazi zetu zipo nyingi na zingine zinakuja. Waendelee tu kucomment na kulike. Tutashukuru Mungu na sisi tufike mbali kwa tunapotaka kufika.
Unataka kufika wapi?
Jamani, nataka kuwa msanii mkubwa sana kama watu wengine walivyo.
Kama
Kama kina JB, kina Irene Uwoya, kina Jacqueline Wolper. Hivyo napenda.
unapenda mashauzi sauzi yao.
Napenda yani jinsi walivyo tu
Hebu tuwekee mashauzi yanayo
yani nawapenda tu jinsi walivyo yani. Na mimi napenda ni mama wa hivyo au mdada wa hivyo.
Wengine washaokoka tayari.
Hapana, kuokoka ni jinsi imani ya mtu. Hata mimi tunaweza hata kesho kutwa kaja nikasema nimeokoka. Kuokoka tu ni imani. Lakini kazi zipo pale pale na zitaendelea kama kawaida.
Tunashukuru sana kwa time yako.
Asante.